Wewe ndiwe Mungu umeinuliwa, Muumbaji wetu umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, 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 umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Wakati mtumishi wa Bwana anapokuja, endelea na makofi. I say endelea, endelea, endelea. Yeah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Mwazima. Amen. Hata nami nashukuru Mungu, nimesafiri na nimefika salama. Bwana amekuwa mwema. Ni mimi Pastor Evence, nimetoka Mombasa. Mpokee salamu kutoka Word Explosion and Prayer International Church kule Mshanzu. Amen. Haleluya. Funga macho yako tu. Bwana, wewe ni Mungu, umeinuliwa sana. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu ni wewe, mwenye nguvu na mwenye uweza. Asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa nafasi tena ambayo Bwana umetupa katika mtaa huu wa Voi. Haki Mungu, tutatamalaki kwa uwezo wa nguvu zako, tutatawala kwa uwezo wa nguvu zako, tutatembea kwa nguvu zako, tutaongea kwa uwezo wako, kwa jina la Yesu Kristo. Basi siku ya leo Mungu Roho wako Mtakatifu akazidi kubadilisha maisha yetu kupitia kwa neno lako, na ni kwa Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kaa. Ujumbe wangu wa leo unatoka katika kitabu cha Matthew 11:12. Neno la Mungu linasema katika Matthew 11:12, hiyo sita ni ujumbe ambao nitaenda nao ndani ya siku hizi. Kwa hivyo ukiweka weka vizuri. Amen. Nasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbingu hupatikana kwa nguvu, nao ni wenye nguvu wa utekao. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Hicho ndicho kichwa cha ujumbe katika wiki hii. Amen. Na kwa hivyo siku ya leo nataka kuanzia na kwamba Mungu yu mwema katika maisha yetu. Amen. Tena ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha haya ambayo tunaishi katika ulimwengu, ni mambo mengi yanafika, ni habari nyingi tunazipokea, lakini tunayo habari njema katika Kristo. Amen. Mambo ni mengi kweli kabisa, vitu ni vingi, vitisho ni vingi, lakini kitu ninachojua ni kwamba ipo habari njema. Walio na Mungu wanatembea na habari njema. Tunatembea na habari ya uponyaji, tunatembea na habari ya kuinuliwa, tunatembea na habari ya kufunguliwa, tunatembea na habari ya kuwa huru, kwa sababu Bwana ameweka nguvu yake ndani yetu. Katikati ya udhaifu, Mungu hudhihirisha nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mtu anaweza kukuangalia jinsi ulivyo akaongea jinsi anavyokuona, lakini si jinsi Mungu anavyokuona. Amen. Mtu anaweza kuongea jinsi anavyokujua historia yako ya zamani, lakini ajui Mungu kila siku anatenda jambo jema juu ya maisha yako. Angekuwa hatendi jambo jema juu ya maisha yako, leo usingekuwa jinsi ulivyo, isingekuwa jinsi nilivyo. Amen. Haleluya. Wewe unatembea na uwezo wa Mungu, unatembea na mamlaka ya Mungu, unatembea na nguvu za Mungu, unatembea na Mungu mzima ndani yako, unatembea na mamlaka. Amen. Amen. Yaani uko hapa lakini serikali zote ziko chini ya uwezo wako. Amen. Uko hapa, utawala wote uko chini ya mikono yako. Yaani umepewa na Mungu uwezo na mamlaka yote ya dunia hii hata na mbingu.
Second Chronicles 15 mstari wa kwanza na kuendelea. Kuna mfalme alikuwa anaitwa Mfalme Asa. Amen. Huyu mfalme alikuwa ni mtu mwingine mzuri. Mmoja aliharibu, lakini Asa alitengeneza. Amen. Kuna mtu anaitwa Absalomu ambaye aliharibu, akaweka madhabahu yake yale aliweka ya miungu, mpaka watu wakaabudu miungu, wakaingia wengine wakaanza kazi kama zile tunazosikia siku ya leo. Lakini alipoingia mtawala anayejua uwezo na nguvu ambazo Mungu ameweka ndani yake, anaitwa Mfalme Asa, aliyapindua yote. Amen. Anaitwa Mfalme Asa. Tutasoma katika Second Chronicles 15 tanzia 1.
Ndipo Roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa.
Yes.
Akamwambia, nisikieni, e Asa na Yuda wote wa Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakaao katika nchi. Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. Nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara. Naye Asa alipoyasikia maneno hayo, yaani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu, akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benyamini na katika miji aliyoitwaa milimani mwa Efraimu, akaifanyiza tena madhabahu ya Bwana iliyokuwako mbele ya ukumbi wa Bwana. Akakusanya Yuda wote na Benyamini na hao wageni waliokaa kwao na Efraimu na Wamanase na Wasimeoni, kwa kuwa walimwangukia wengi katika Israeli walipoona kwamba Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye. Basi wakakusanyika huko Yerusalemu mwezi wa tatu katika mwaka wa 15 wa kumiliki kwake Asa. Wakamchinjia Bwana siku ile katika nyara walizozileta dhabihu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000. Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote, na ya kwamba yeyote asiyemfuata Bwana Mungu wa Israeli atauawa akiwa mdogo au mkubwa, kwamba ni mwanamume au ni mwanamke. Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanda na kwa baragumu. Na Yuda wote wakafurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao pia. Naye ameonekana kwao, naye Bwana akawastarehesha pande zote. Hata na Maaka mamaye Asa mfalme akamwondolea daraja yake asiwe malkia, kwa kuwa amefanya sanamu ya kuchukiza wa Ashera. Basi Asa akaikata sanamu yake, akaiponda, akaiteketeza penye kijito cha Kidroni. Lakini mahali pa juu hapakuondolewa katika Israeli, ila moyo wake Asa ulikuwa mkamilifu siku zake zote.
Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asa, machukizo yalipofanyika, amen, Asa akajitambua ya kwamba yeye hataenenda kama jinsi wengine walivyoenenda. Akageuka, akajitia nguvu. Amen. Akafanya nini? Akajitia nguvu. Mwambie mwenzako, jitie nguvu. Wewe hautamaliza kama wengine, wewe utamaliza vyema. Mwambie utamaliza vyema, utamaliza vyema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asa akaondoa madhabahu yote yaliyokuwa yamejengwa ya Baali, akajitia mikono yake nguvu, akaifanya Sasa mimi nataka kuleta watu wapate kumjua Mungu. Kuna mambo huja kwa sababu watu hawajamtambua Mungu wao. Kuna vitu hufanywa watu kwa sababu hawajamjua Mungu. Lakini nataka kukuambia wewe ndio suluhisho la maisha ya jamii. Wewe ndio suluhisho la ndoa yako. Wewe ndio suluhisho la familia yako. Wewe ndio suluhisho ya Kenya hii. Wewe ndio suluhisho la mataifa. Haleluya! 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 Kama ni kuabudu katika roho na kweli, ni mimi na wewe. Tutaabudu kwa roho na kweli, madhabahu ya miungu yatapinduka. Tutaabudu katika roho na kweli, wachawi wataokoka. Haleluya! Mimi na wewe ndio tuliobeba mageuzi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi na wewe. Usitarajie mtu mwingine aje ageuze maisha ya mtu. Wewe umebeba suluhisho la wengi, lakini tatizo ni kwa sababu ya nini? Unaangalia yale yako, yale machache ndio unashughulika nayo. Kumbe Mungu amekuweka kwa ukuu. Yaani unashughulika na yale unayaona kwa nyumba yako, mume wangu, mke wangu, itakuwaje? Si nafasi yako. Mungu anayashughulikia unapochukua nafasi yako. Asa akachukua nafasi yake. Unaposikia alijitia nguvu, ina maana kuna mambo yalimshusha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yalimshusha, ndio maana akajitia nguvu. Kama Nehemia. Nehemia amepata habari za kutoka kwa Tobia, Sanbalati na Geshemu Mwarabu. Akaambiwa, mwambieni huyu jamaa na kutuma mwambie ashuke aje tukutane katika uwanja wa Ono. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia naye akatuma waraka akauliza, je, mimi nishuke niache kazi ya Mungu kubwa kama hii? Unapopanda kwa mlima usikubali, usikubali kushushwa. Sehemu ambayo Mungu amekuweka, nafasi ambayo Mungu amekuweka, usisikie sauti ya adui. Nehemia akasema, je, niache kazi kubwa kama hii niwashikie hao? La hasha. Mungu ameshatuweka juu, lakini adui anataka kukuvuta chini. Nakumbuka alimwita katika kijiji kwenye uwanja wa Ono. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mambo ya vijiji ndio yanavuta watu. Madhabahu ya vijiji ndio yanavuta watu. Yaani mambo ambayo uliyatokea kule nyumbani ndio yanavuta. Ndoa zinavutwa na haya. Mama aliolewa akaachwa, na wewe unataka kutoka katika ndoa. Hautoki ng'o katika jina la Yesu. Hautoki ng'o katika jina la Yesu. Haya madhabahu leo yanavunjika. Leo yanavunjika. Leo yanavunjika. Kama Bwana amekuweka juu kama mke, utakaa kama mke wa mtu. Kama Bwana amekuweka juu kama mme, utakuwa mume na kichwa kama mume. Haleluya! Hayo madhabahu ya kwamba babu baba alioa wake wawili, alikuwa na wake huko nje, alizaa nje, leo twayabomoa, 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 twayabomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayana uwezo na mamlaka juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, hata vijukuu na vitukuu vyako, kwa jina la Yesu. Asa akakataa, akaharibu yale madhabahu. Haleluya! Nehemia akasema, sitashuka, nina kazi kubwa ya kufanya. Nataka usishushwe na yale unayoyaona kwa ndoa yako. Nataka usishushwe kwa yale unayoyaona kwa in-laws. Nataka usishushwe na yale unayoona kwa watoto wako. Nataka usishuke kwa yale unayoona katika kazi. Hapana, naomba usishuke kwa yale unayoona kwa biashara yako. Hapana, uko na kazi kubwa. Umeitwa kwa vikubwa. Umeitwa kwa vikubwa. Wewe si mtu wa vichache. Haleluya! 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 Sauti za adui zisikufanye ukakata tamaa. Wajua.
Yesu akakwambia, sasa unaliona hili na hivi utavuka. Mwambie nilishavuka kitambo. Mwambie nilishavuka. Mjulishe ya kwamba nilishavuka. Amen. Haleluya. Haleluya. Mwambie nilishavuka. Katika kitabu cha Ezekieli 16 Bwana anasema hivi. Anasema ya kwamba wakati ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Amen. Na wakati na kwa vile hakukukatwa, nikaja ukawa unakaakaa kwa damu yako. Mimi nikaja nikakuganga majeraha yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akamganga, yaani Mungu ndiye aliyeganga majeraha ya watu ambao walikuwa hawajakatwa katika kile kitovu. Kwa hivyo ina maana kuna mahali ulikuwa unaenda, lakini unafika unafikiri umefanikiwa, kumbe bado kuna kitovu kinakuvuta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali utajiri huu kabisa unaonekana kabisa na unajua kabisa mimi ni tajiri. Bidii waifanya lakini haikufikishi mahali. Hiyo kamba leo, hicho kitovu leo, haya madhabahu leo twayakata katika jina la Yesu Kristo. Ufalme wa Mungu wautekao ni wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Jitie nguvu, jitie nguvu. Hapana, wacha nikwambie, mbegu haipandwi hivi. Mbegu hupandwa wakati kuna jua. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu hupandwa wakati gani? Wakati kuna jua. Kisha unakuwa na imani ukijua Bwana ataleta mvua. Ombi ya mbegu ya maombi yako italeta jawabu. Mbegu ya kuvumilia kwako inaleta jawabu nzuri. Mbegu ya kumtafuta Bwana sana inaleta jawabu nzuri. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Hata kama mafia atakuinukia, usikate tamaa, usikate tamaa. Hata kama mashemeji watakuinukia, usikate tamaa. Hata bosi akikuinukia, usikate tamaa. Nafasi umewekwa na Mungu, hukuwekwa na mwanadamu. Ungeliwekwa na mwanadamu, usingeingia kwa hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna nafasi tunaingia ovyo. Kila nafasi tunayowekwa tumewekwa na Mungu. Nikiingia kwa nyumba, nimeingia kwa sababu ni Mungu alisema niwe katika nyumba hiyo, niwe kwa familia hiyo, niwe mke wa fulani, niwe mume wa fulani, niwe mama wa fulani, niwe shemeji wa fulani, niwe bosi wa mtu. Haleluya, haleluya! Tawala, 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 tawala. Miungu haina nafasi, miungu haina nguvu. Bwana amekupa uwezo na nguvu. Yesu anamwambia Petero, kwa mwamba huu na alijenga hekalu langu, na milango ya kuzimu haitaniweza, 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 haitaniweza. Hata wakurushie magonjwa ya kiajabu, hapa imefika mwisho, hapa imefika mwisho, imefika mwisho, imefika mwisho. Hata kama walikurushia HIV, yakauka, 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 yakauka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wajua kuna madhabahu ambayo mara nyingine yanashangaza sana. Wakikutafuta huko, wakikukosa, wanakurushia magonjwa yasiyo dawa. Sasa mwenzako akienda yuko sawa, wewe ukienda unapatikana, unashindwa ilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Ama unakuta mtu anakuwa na roho ile ya kusema wacha tu, wacha tu. Siku anajaribu ndio siku ameenda. Anaanza kusema Mungu wangu, mbona nimeingia katika majaribu? Lakini kwa sababu kuna vitu, kuna madhabahu. Yaani hiyo ndio njia wanataka kukumaliza, wakutoe dhabihu. Imeisha. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. TB kauka. HIV kauka. Ulcers kauka. Pressure kauka. Kwa jina la Yesu. Pata uhuru wako. Funguliwa. Mtumishi wa Mungu Asa alileta amani. Alileta amani. Kwa miaka 10 amani ikatawala.
Nyingi wamesumbuka. Huenda ikawa hata wazazi wako kwa miaka nyingi wamesumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakutuma tu, nakutuma na neno, nakutuma na neno, nakutuma na neno, nakutuma na neno. It's over. It's over. It's over. It's over. It's over. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Asa akaondoa mpaka na mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke alikuwa ni mfalme. Amen. Lakini kwa sababu huyu mwanamke alikuwa anaabudu miungu, hakustahili kuwa malkia. Amen. Akamwondolea cheo cha umalikia. Unajua uko hapa, hata wachawi wana vyeo, devil worshippers wana vyeo. Amen. Wana na wewe una cheo. Tena zaidi ya cheo una mamlaka. Zaidi ya mamlaka umevikwa crown ya utukufu wa Mungu. Amen. Sasa uzuri wa adui hajui anapigana na nani, lakini wewe tambua unayepigana naye ni wafalme katika ulimwengu wa kiroho, wafalme wa giza. Hao ndio tunajua kwamba unapigana nao, lakini wao wanakuona wewe. Laiti wangemwona Yesu, laiti wangemwona Yesu. Na kuanzia leo yale macho ya juu yao ya wachawi, ya waganga, hata kama ni mama, hata kama ni baba, hata kama ni nyanya, yale macho ya juu leo nayapiga upofu kwa jina la Yesu. Na wafungua macho ya roho, na wafungua macho ya roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iwe ni babu yako anayesababisha jamii ya kwenu ipate matatizo, leo hii nampofusha macho ya mwili, namfungua macho ya roho na kutuma upepo leo hii. Ingia kwa babu wa mtu, ingia kwa mama ya mtu, ingia kwa baba ya mtu, badilisha maisha yake, badilisha maisha yake. Ewe upepo wa Voi, sikia sasa, kwa jina la Yesu nakutuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wamjue Mungu. Amen. Tunashusha zile tunguru zao. Yaani uzuri wataenda wafanye, lakini hazitafanya kazi. Mwisho watauliza, kwa nini tangu tuanze kuzifanyia hizi kazi huyu mtu ndo anazidi kunawiri? Na mimi nataka unawiri. Naomba Mungu unawiri. Kimapato unawiri, kiafya unawiri, fedha unawiri, kwa biashara yako unawiri, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yale maneno yote ulirushiwa na watu, leo hii tunayakaa jina la Yesu. Kamata neno, kamata neno, kamata neno ya kwamba unanawiri, unanawiri, unanawiri kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wakitamka neno hawatamki wakiwa hivi, wanatamka wakiwa wamemeza vitu. Sasa unashangaa, fulani aliniambia hivi na mbona imekuwa? Unaweza fikiri ni nabii na kumbe si nabii. Unaweza fikiri kweli kabisa huyu nabii wa Mungu amenena, hata akakupa na ndoto. Chungeni sana kudanganyana. Akakupa na ndoto tena, niliota nikakuona kabisa umelala, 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 unazikwa. Mwambie kama uliniona nazikwa, nilifufuka kitambo. Unazikwa uende wapi? Mbona tangu wakuzike mpaka leo uko hapa? Walizika mizoga yao, hawakukuzika wewe. Sisi twaishi na Yesu, ndani ya Yesu, na sisi Kristo ndani yetu. Wanazika nani? Wanazika nani? Leo mtu akikujia na ndoto aseme kwamba mimi nimeota kwamba unakufa, mwambie ndio naishi, ndio mwanzo wa maisha, ndio mwanzo wa maisha. Kama adui alitangaza familia ya kwenu ni ya kufa, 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 leo nataka uiambie kitu kimoja. Mwambie hivi, wewe adui wa maisha yetu, wa ndugu zangu, twaishi, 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 twaishi. Maana aishie ni Kristo. Si sisi, wala si mimi, si wewe, ni Kristo aishie. Na kama Kristo aishivyo, nasi twaishi.
Uzuri tunatoka katika familia mbovu. Amen. Huwa tunatoka katika familia kama si uchawi uganga, kama si uganga, kuna vitu ulevi. Uko hapo umeokoka, lakini ndugu yako ni mlevi, mamako ni mlevi, baba ni mlevi, mume mlevi, shangazi mlevi. Alafu hapo hapo wanaingiliana pia na uchawi ndani yake. Vitu vyote viko hapo, hatutoki pale pazuri. Lakini Mungu anatafuta mabaki. Ndio maana uko hapa leo. Ndio maana uko hapa leo. Ndio maana uko hapa leo. Haleluya. Haleluya. Na uko hapa ili ubadilishe. Huna nguvu ya kuua, una nguvu ya kuisha. Amen. Huna nguvu ya kuua. Kinywa kimoja au kisima kimoja hakiwezi toa chemichemi mara mbili. Huwezi toa maji ya chumvi tena ukatoa maji ya tamu. Amen. Kwa hivyo tuko hapa tukibadilisha. Tunabadilisha anga. Tunabadilisha anga. Leo hewa hii waipumue. Mlevi aache ulevi kwa familia, mchawi aache uchawi. Unapojua nafasi yako ndani ya Yesu, hautatishika. Unapojua mahali Bwana amekuweka katika ufalme wa roho, amekuweka pamoja na wakuu. Ukitambua nimewekwa pamoja na wakuu katika ufalme wa Mungu, hautatishika. Hata usikie paka akilia, mwambie you are my watchman. You are my watchwoman ama watchman. Amen. Mwambie hata ukisikia popo, mwambie I have power over you. Maana viumbe vyote vyatazamia kufunuliwa kwa wana wa Mungu, na tukapewa mamlaka. Kwani aliyepeana majina ya vitu vyote alikuwa ni nani? Mwanadamu. Kwa nini uogope kitu ambacho mwanadamu alisema ni ndogo na Bwana akasema ni sawa? Kwa nini haja kutishia? Amen. Wengine wanajigeuza vitu vidogo vidogo kama chura anaingia kwa nyumba, unashindwa huyu chura ametoka wapi? Anaruka ruka. Ametoka wapi chura? Muulize nani alikwambia uje kuweka kwa nyumba? Muulize na mwambie nakupa nafasi utoke kabla sijamalizana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usihofu. It's over. It's over. It's over. Amen. Hallelujah. Usiwe na mashaka kwa ndoa yako. Hataenda na mtu. Hataenda na mtu. Hataenda na mtu. Aha. Nasema hachukuliwi na mtu kuanzia leo. Huko tunatupaga moto polepole. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usishuke. Usisikie sauti zao. Tulia kwa mlima. Siku moja atakushangaza. Atakuja kuambia sweetheart, jina ambalo hujawahi itwa utaitwa. Sweetheart, darling, unauliza kwani ndio anaitaka kule nje? Usiulize kama ndio alifundishwa kule. Wewe sema asante Bwana, yaani leo niko sweet ya mtu. Mume usiwazie kumwacha mke wako. Amen. Wajua wengine wanakuwa tu pere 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 pere, akupe nguvu ya kunyamaza uongee na Mungu. Vunja hayo madhabahu yako, kataa kataa na kuolewa na kuachwa. Pere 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 pere, huyo ni mama bakala bakala. Ameongea maneno 1000, mzee ameongea moja. Tatizo ni nini? Adui anatafuta ndoa aimalize. Sasa mzee, hayo maneno unapoyasikia kwa nyumba yako, amen, tambua haya madhabahu yanatoka wapi. Anza kumwambia Mungu kuanzia leo, hicho kinywa nakifunga, nakifunga. Huyo ni shetani, hayo ni madhabahu, nimeyavunja kwa jina la Yesu. Tunazo nguvu, tunazo nguvu. Tawala, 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 tawala. Nataka tusimame. Tawala, tawala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki uwe na hofu.
Amen. Kama kuna mchumba amekuchumbia, amen, mpeane kwa Yesu, mpeane Mungu. Amen. Mpeane wewe, endelea kukaa ukimwomba Mungu, usishuke katika maombi na usivunjike moyo hata akienda. Amen. Usifanye nini? Hata akikuacha, hata simu usipige. Kama amefunga ama hataki kuongea na wewe, achana naye. Mungu anajibu. Kuna njia nyingi za Mungu kujibu. Amen. Wajua njia za Mungu mara nyingi zinaonekana kama ni mbaya, ama hamjui? Mara nyingine mambo yanakuja utafikiri haya mambo ni mabaya kabisa, mpaka unaona kabisa kweli hapa mimi sitatoboa, lakini kumbe Mungu ndo anazidi kutengeneza vitu. Amen. Haleluya. Mungu ndo anazidi kutengeneza. Hakuna kitu kizuri kinatoka kwa uzuri. Uzuri hautoki kwa uzuri, ni kibaya kiwe kizuri. Haleluya. Ni kibaya ndio kinatengenezwa kinakuwa kizuri. Hakuna kitu kizuri kizidi kuwa kizuri. Kiende wapi na uzuri? Ni kitu kibovu kitengenezwe vizuri, kionekane kizuri, alafu utukufu umrudie Mungu. Kampuni ikitengeneza kama ni kikombe inaandikwa kabisa from China ama from Kenya ama from Hong Kong. Watu wanajua hiki kikombe kimetoka China, hiki kimetoka Kenya, hiki kimetoka Hong Kong. Amen. Vivyo vivyo na Mungu akitutengeneza lazima tutambulike. Lazima tutambulike. Amen. Lazima tutambulike. Asa anatambulika kwa kurejesha kuabudu kwa kweli. Tambulika sasa kwa mazuri. Bwana amekutoa kwa uovu. Bwana amekutoa kwa uovu. Tambulika kwa uzuri. Tambulika kwa uzuri. Tambulika kwa uzuri. Watu wengine wamekudharau, leo heshima itakufuata. Haleluya. Unadharaulika ndio, lakini ujue kuna wingi wa heshima. Amen. Wanakudharau ndio, wengine utaongea mambo yako watakuongea. Hata wengine si watu wa mbali, ni watu wa karibu. Mwingine hata dadako tu hakupendi, yaani inafika tu hata dadako mliozaliwa naye tumbo moja hakupendi. Akikuona tu anaona nuksi. Kuanzia leo hakuna nuksi. Hakuna nuksi. Hakuna nuksi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hakuna nuksi. Inua mikono yako tumshukuru Mungu. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, nasema hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.